Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Anko G na niko na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya michezo na si mwingine ni Mwafrika. Na leo bwana, mjadala wa siku ya tunaangazia masuala mazima ya kimichezo hasa katika mchezo ambao unaenda kupigwa pale katika uwanja katika nchi ya Malawi, tunaweza tukasema ni ugenini, na ni kati ya Simba kutoka nchini Tanzania na timu pia ambayo inatokea hapo nchini Malawi. Lakini mchambuzi yuko hapa kwa ajili ya kuchambua kinagaubaga kabisa. Nadhani ni Nyasa Big Bullet.
Big Bullet, naam.
Karibu sana. Mchezo wa leo tunaona ni ugenini, lakini pia ugenini tunaona kuna changamoto kwamba Simba wametoka kumpoteza kocha na wameenda kwenye mashindano wakiwa na kocha mpya ambaye hawajamzoea muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa na kocha mzungu, sasa wamepata kocha mwingine wa kujiazima, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu kocha ambaye amebaki pale Simba hana leseni ya kuweza kushiriki kwenye mashindano haya ya klabu bingwa Afrika.
Mm.
Unadhani nini ambacho kinaenda kufanyika pale uwanjani?
Naam, asante Uncle G. Na mchezo wa leo bwana, ukiangalia kweli Simba kwanza wana changamoto kwa sababu kocha Suleiman Matola hana leseni ambayo inaweza kumruhusu kukaa pale kwenye benchi ili kuisimamia timu, ina maana anaweza akakaa kwenye jukwaa. Kwa hiyo ndio maana wamemchukua Juma Mgunda kutoka Coastal Union. Huyu ni Mdigo kutoka Tanga kule, mgusi wa kaya.
Kwa wagosi wa kaya.
Kwa hiyo mchezo wa leo bwana, ukiangalia kwa Simba unaweza kwenda kuwa mchezo mgumu sana, hususan ukiangalia timu kama Nyasa Big Bullet ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano haya, hususan tukija rekodi za huko nyuma, ilikuwa ni timu ambayo tishio sana, lakini kwa sasa kwa Malawi ndio timu ambayo inafanya vizuri mpaka sasa ligi inavyoendelea. Kwa hiyo kwa Simba kuna ugumu mkubwa, ukiachana na Simba kumpoteza kocha, lakini kupata kocha ambaye ni mgeni, hajakaa na timu muda mrefu.
Mgeni.
Kumbuka Simba wakati hapo pre-season kule Misri walikuwa na Zoran Maki mzungu ambaye naye ameondoka ameenda Ismailia, na kocha Zoran Maki amemaliza pre-season, wakaja kwenye ligi akacheza mechi mbili ambapo Simba zote walipata ushindi. Ukiachana na hapo, Maki ameondoka, wakawa na kocha Matola. Matola akasimamia mechi moja na KMC kutoka sare. Sasa hivi wana huyu Juma Mgunda. Kwa hiyo Simba ndani ya muda mchache, ndani ya michezo minne ambao leo wanne, wana makocha hawa watatu ambao wanasimamia mechi.
Watatu.
Kwa hiyo inatia ugumu hata wachezaji kwamba wanashika lipi, yani wanashika falsafa ya nani. Kwa hiyo kitakachotokea leo kwenye mchezo wa leo ni kwamba Simba hatutoitegemea kuona anacheza kwenye mfumo zaidi. Tunategemea kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kutokana na wapo ugenini, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndo watajipambanua wenyewe, kwa sababu ukiangalia Juma Mgunda tangu awe na hii timu ni juzi tu ametambulishwa, ina maana hana hata wiki mbili, hata mwezi.
Na bado wako ugenini.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipi atakuwa kipo kwa wachezaji kwamba wacheze vipi formation, wawe vipi zaidi zaidi itakuwa ni ile hamasa kuwakumbushia tu vitu vichache ambacho pale atapoona kupo sawa na kufanya marekebisho kwenye mchezo endapo wataona kuna mahala kuna legalega.
Pengine ukiangalia michezo hii ambayo imeshachezwa tayari, licha ya kubadilisha makocha, kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unadhani labda pengine Simba wanaweza kaponea chupuchupu na hali wako ugenini?
Ukiangalia kwa ligi walivyoanza Simba, mchezo wa kwanza wa ligi wamecheza wakapata ushindi, mchezo wa pili wakapata ushindi na Kagera Sugar pale, mchezo wa tatu juzi hapo tumeona na KMC jinsi ilivyokuwa, walitangulia goli la Fir, wakaja wakapigwa wakachomolewa, baadaye wakapigwa tena la pili wakachomoa dakika za mwisho kabisa, mpira unaenda kuisha, ikawa 2-2. Kwa hiyo ukiangalia kocha kama Suleiman Matola mfumo wake alikuwa ni mpira mbele, mipira mirefu, ambapo Simba sio mfumo wao. Simba ni pass, yani wanagonga, wanagongeana hapa hapa, nipe nikupe, mwisho wa siku mpaka golini wanakufunga. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa sababu Simba wachezaji wake kwa uwezo mmoja mmoja sidhani kama wanaweza wakawa kama KMC imewapa shida vile. Yani tukiangalia KMC Imewapa tabu vile. Vipi Nyasa Big Bullet, timu ambayo iko vizuri na haipo kwenye ligi yetu. Ni timu ambayo Simba haijacheza naye kwenye miaka hii mitano au mingapi iliyopita. Kwa hiyo kuna kitu kipi ambacho anaenda kukutana nacho. Sidhani kama uwezo wa mtu mmoja mmoja utakaa sawa, kwa sababu ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja kwa Simba ni wachache sana ambao wanaweza wakakupa kile ambacho unachokitaka, kama Sako, Firi, Chama, ukija kama wanaweza kumwanzisha Jonas Mkude, lakini kuna kina Kapombe, kina Aishi Manula, lakini uwezo wa mtu mmoja mmoja hauwezi ukashinda timu ambayo ina combination ambayo wanafahamiana, wana mfumo ambao wamekaa na kocha muda mrefu. Simba kitakachowaumiza leo kama hawatakuwa makini ni kutokana kutokuwa na kukaa na kocha muda mrefu, kutokuwa na mfumo sahihi na kutokuelewana vizuri. Inamaanisha leo wachezaji watatumia tu uwezo wao binafsi na kitawakosti.
Una kipi cha kuzungumza na mashabiki? Maana kuna mashabiki wa Simba ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda kutazama kabisa mchezo huu kule nchini Malawi, na kuna wengine ambao watatazama wakiwa hapa nyumbani Tanzania.
Naam.
Una kipi cha kuzungumza nao?
Na kwa mashabiki ambao wameenda kule Lilongwe, Malawi, ambapo mchezo unachezwa, na hawa ambao watauangalia kwenye vibanda umiza na majumbani kwao kupitia Azam TV, naweza kuwaambia kwamba kwanza wanatakiwa wafahamu timu yao ipo kwenye kipindi ambacho ni kigumu. Hilo la kwanza, kwa sababu unapo kocha ambaye umeenda naye pre-season alafu baadaye ndo amefanya maandalizi yote ya msimu na anajua kwamba msimu ukianza natakiwa niwe hivi, alafu baadaye anaondoka, ina maana tayari kuna tatizo, ina maana kuna kitu kitakuwa kimekosekana, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa watambue kwamba timu yao inapitia kipindi ambacho kigumu, ambacho wanatakiwa wao wawe miongoni wanaipa sapoti. Lakini jambo la pili naweza kusema kwamba wakubaliane na matokeo yoyote ambayo yatakayotokea kwenye mchezo huu wa leo, kwa sababu ugenini kucheza inakuwaga kidogo ngumu, na hususani kwenye timu hizi za barani Afrika kwenye mashindano makubwa kama haya ya klabu bingwa, unakuta.